Taarifa zilizotufikia hivi punde na zimeshakwisha kusambaa ama zimekwisha kusambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni watu wapatao 14 wamefariki dunia na wengine 6 kujeruhiwa katika ajali iliyohusisha gari ndogo ya abiria aina ya Hiace na gari ya serikali namba STK 8140 iliyokuwa imebeba waandishi wa habari wa mkoa wa Mwanza waliokuwa wakielekea kwenye majukumu yao ya kazi. Ajali hiyo imetokea eneo la Chumve wilayani Busega mkoani Simiyu. Miili ya marehemu imehifadhiwa katika kituo cha Nassa kilichopo wilaya ya Busega. Mganga mfawidhi wa kituo cha afya Nassa Dr. Saly Shaku amethibitisha kupokea maiti 11 na Majeruhi 9 na baadaye Majeruhi watatu walifariki wakati wakiendelea kupatiwa matibabu. Kupitia kwa waziri wa habari mpya Nape Moses Nnauye ameweza pia kuweka ama kupost taarifa hiyo, huku pia akitoa pole kwa familia zilizokumbwa na janga hili ikiwa pamoja na familia za waandishi wa habari, akiandika hivi: nimepokea kwa masikitiko taarifa ya ajali ya gari iliyosababisha vifo vya maafisa habari, waandishi wa habari wa Mwanza na wananchi. Natoa pole kwa familia ya marehemu wa waandishi wa habari wote, ndugu jamaa na marafiki. Mungu aziweke mahala pema roho za marehemu wote, amina. Nape Nnauye, waziri wa habari na teknolojia ya mawasiliano, akiwa ameungana pia na wengi wa watu ambao wamekumbwa na hii, ikiwemo sisi pia waandishi wa habari ambao wametokea, ikiwemo waandishi kutoka ITV na katika maeneo mengine tofauti tofauti. Tumeona taarifa pia kuhusiana na dada yetu Husna ambaye naye alikuwepo kwenye msafara huo wa mkuu wa mkoa wa Mwanza akiwa anaelekea kwenye ziara. Kwa hiyo hiyo ndo taarifa ambayo tumeipokea hivi sasa. Kuhusiana na taarifa zingine basi tutaendelea kujuzana kadiri ambavyo tutazipokea katika maeneo mbalimbali.